Mi nikiamua leo na run for president, buda, nitavuruga hao wase. Hao wase wanatembeanga hivi hivi wame ha?
And why don't you go for it? Why don't you go for it?
Leo niseme ati Eric Omondi is running for president. Bro. Bro. Bro, tutavuruga hawa kina Mudavadi na Raila na Ruto na Kalonzo. Buda, ukiweka Raila hapa na uweke Eric Omondi hapa na useme on your mark set go. Bro.
Na kama wajua hivyo, Bwana Omondi, ni wakati wako
Bro.
Mbona basi
kutumia.
Hey, bro.
mbona usisimame?
Yeah.
Ah, inaweza kuwa ni ngori juu ya ngori. Juu sisi hatuchoki bro.
And so many, so many people.
So asanteni sana mazee. Asanteni kwa kuja. Thanks for bringing yourself wazee. Nataka kumake an announcement which is an announcement about an announcement that is coming. Na kitu ningependa kusema ni kuna ka campaign nimeanza hapo social media na nimeona nimepata ma phone calls hapa na pale, but hizo phone calls zinani encourage sana juu zinanionyesha kuna watu mahali wameingia baridi, na nataka hiyo baridi ndio iwaingie kabisa. So nataka hiyo baridi ingilie watu sana sana, ifike gava, ifikie State House, ifikie hawa mababa zetu wenye tunawaheshimu, hawa wazee, ifikie Raila, Ruto, Uhuru, Kalonzo, Mudavadi, au politicians wenye wametufikisha hapa pahali tuko. Juu kuna wale walifightia hii country. Mtu kama Raila alifightia multipartyism. Kuna wale wa mababa zetu, most of them hawako na sisi, kina the freedom fighters walifightia Kenya. So at every stage in life kuna kitu watu fightia. So kuna time kuna fightia freedom, hatukuwa na freedom juu ya wazungu walikuwa hao wabeberu, na tuka achieve, sasa tuko free. Kuna time tulikuwa tunafightia multipartyism huko 1992 nakumbuka ilikuwa na KANU tu. Siku hizi kuna UDA, hata mimi naweza anzisha party leo. So kuna time South Africa walikuwa wanafightia apartheid iishe, haijaisha kabisa, but wali manage ku get Mandela atoke kwa jela. So every stage in life humans are always fighting. Na hii time mimi na feel ni time ya Wakenya kufightia youths. Na the reason nasema hivyo because hii story imekuwa vicious circle, imekuwa the same story over and over again tangu nikiwa young, nikiwa primary. Youths wamekuwa wakisema the same thing maze. Yeah? Yani ina bore. Juzi sijui kuna vijana wameuliwa Kitengela wanne, kuna hao wa Embu. It's the same story, it happened tena 5 years from now, 10 years from now. It happened 10 years ago, but now we must stop it. Yeah? Na so hii campaign tunaanza, najua wanasemanga oh, vijana wataongea social media, Twitter, alafu ni ma middle class, hakuna kitu watafanya. But mimi nataka ku put whoever is in, whoever, I don't know, sitaki kutumia majina, but sijui ni nani mwenye ako responsible ku ensure that vijana wako protected. Kuambia mazee, hivi ndio story huanza na hiyo happen bro, na hiyo happen. Ili happen Morocco, ika happen Tunisia, ika happen Egypt, ika happen Libya. Karibu happen Uganda last year, but hawakuwa na will. So sisi kuna demands tutatoa on 1st of September. Na every time tunasemanga hizi vitu wanachukuanga kaa jokes, pengine juu mimi ni comedian, until ina happen. Kuna examples mingi sana, yeah? But tuko na God pia na vitu tushafanya before. A good example ni best ya Eve. Huyu anaitwa Ezekiel Mutua. Tulisema vitu mob, watu wakacheka, watu wakanini, watu wakasema but it happened finally. So si tunataka kusema vijana juu wako 68% of the Kenyan vote. And this thing happened in 2002, in 96, 97, 92, 2013, 2017. Haita happen sasa in 2020. 2022 tuta rally vijana, tutagather vijana, tuta congregate vijana, tuta conglomerate vijana, tuta convene, tuta assemble. Na tuko na the forums vile tutafanya, kuna vile tumepanga. So nataka tu kuput our leaders on notice, yeah, that they should not take this announcement lightly. Yeah, on 1st September ndio sasa tutaonyesha the way forward, but change must come. Yeah, inaweza come by conversation ama dialogue, ama inaweza kuja by force juu it's not new, it's happened before.
Si tulikuwa we were colonized before na tukatoka, wazungu wakarudi. So it's not a new concept. So change must come for the youth by force or by dialogue. So kuna demands tutaweka, they must meet those demands. Ama hatuta vote. Yeah? Hatuta vote. So number one, hatuta vote. Tuone penye watapata hiyo 50 plus 1. Hawezi kuwa na president kama usipopata 50 plus 1. Ama tutajivote sisi wenyewe juu tuko 68%. Yeah? So ni rahisi sana kupata vijana. Mimi nataka kumekia announcement. Kila mtu ako hapa mbele yangu ni kijana. Yeah? It's the same story. Yeah? Media pia na change. This ndio media sahi. Digital, because we live in a digital era. Kuna ma media ziko hapa, yeah? But kuna reason nimeita vijana juu we have the energy, we have the time, we have the power. So mimi nimewaita hapa ku prepare whoever is in charge or whoever is responsible for the young people of this nation, that whatever announcement tuta make on the 1st of September, we will have our demands. Na mnaweza angalia nyuma yangu hapa muone hakuna mtu. Lakini tuko wengi sana. Tuko wengi sana. So si tunataka tu vijana waheshimiwe, waishi poa. Juu sasa at this time mazee watu hawana do, watu hawana kazi, wameenda university, wamesoma. To make it worse, wanauliwa sasa. So I think inafikanga point yenye lazima istop. Na hiyo point imefika. Sisi tunasema it is time. Na hii 2022 is the perfect time. Tulikuwa tunaingoja sana. Tulikuwa tunaingoja sana. Na tuongea na one voice. So basically that's it. Si hatuingii kwa politics, tuna change politics. Yeah. Na I hope tu wata realize, and anajua wanajua because they were once young people. Nakumbuka akina nini hawa, akina our leaders wetu wakiwa young walikuwa na fight ya hii country. So they know what I'm talking about. So we just need to be conscious na wajue. Sisi husema hizi vitu, alafu watu hawasikii, alafu inakuja na happen, alafu sasa inakuwa hivyo. So this time tunaomba tu mazee wakuwe ready kusikia demands zetu na kuwe ready kuwork na sisi na ku make sure vijana wako sawa. So tarehe 1 September tutasema exactly what that means.
President, hebu nikuulize, you as the president of comedy, ni changes gani hizo unataka kuona ziki happen?
Nataka kuona new face, a totally new face of leadership. Tuone nini ita happen. You already tuko in a very bad state. So in 2022 tunataka kuona new faces. We want to see a new president, a new deputy president, a new speaker of the National Assembly. We want to see a new speaker of the Senate, new fresh start. Wacha tublande tuone, ai tulichoma. Yeah, because already tuko pabaya. So why not try, yeah? So we need, hawa ni parents wetu, si ni watoto wao. We need to sit down and say tuna need representation na vijana. Juu umenotice uomba do kama vijana. Ikifika time ya nini mazee tunapewa so mbili, tunapewa t-shirt. So mimi kitu nataka kuona ni change. Na hiyo change mimi in my opinion inakuja na new faces.
So like kama ni hiyo change unataka ni are you planning to be an activist?
No.
Kutakuwa na demonstration, kitu kama hicho, peaceful demonstration?
Okay, if need be, hiyo kitu lazima happen, plug. So haifai tuende kwa streets. But tutaenda kama i happen. So haifai kufika hapo. Una get? Juu sisi we have our constituents are young people. Na wako 68% of the vote. Sisi ndio make president. Una get? So sisi we are the stakeholders. Number one ni youths. Una get? Sijui number two ni nani. But sasa nataka tu tukue hiyo keki maze, tukatiwe as young people. Structures ziwekwe za nyinyi. Hizi structures ziwekwe. Si kwa nini watu wanatumia phone bro? Yeah? Kwa nini watu wana kamera? Kuna reason bro. Kuna reason. Una get? Juu structures na systems as work for the youth. Una get? Vijana wana hustle maze, sijui watu wametoka wapi. Yeah? I'm sure sijui kuna mtu hapa amekuja akidrive. Sijui, yeah, sidhani. Una get? So that needs to change. Juu buda, media is a very big industry, yeah? So we have to encourage gava lazima weke system ya ku make sure sisi tuko na cameras, Tuko na microphones, tuko na mastudio, tuko na reporters. We pia ukuwe mdosi, unatumatuma reporters sasa.
Swali tu la mwisho kabla sijapeana kwengine. Kuna wengine watasema kwamba probably umelipwa na politician ndio uanzishe hii campaign to fight another politician mwenye anaingia kwenye politics.
Bro, sana fight nani? Who's running? Raila, Ruto, Kalonzo, Mudavadi. Kuna mwingine? Wetangula, Mukhisa Kituyi,
Moi.
Gideon Moi, Wanjigi, Kuna nani?
Ruben. Abduba Dida.
Abduba Dida. Eh?
Ruben Kagame.
Ha? Ndio.
So kuna possibilities unaweza kuwa like
Kuna mtu ameniongelesha. Sio, is not a politician per se. Amenipigia jana. Nataka sana kumsikiza. Juu nimependa vitu ameniambia. Ameona kitu nafanya hapa akanipigia. But he's not one of those main ones.
So ERIC OMONDI, Presenter Maureen, Presenter Mo from Gossip with Shiro.
So Eric,
I have a question. Now that you are joining politics, utaacha comedy ama now that you're engaging yourself with things to do with politics, utaacha comedy ama still utaengage?
Hapana, hapana, si join politics. Si join politics. Ah, mimi ndo president of comedy. You know Bible inasemanga there's a time for everything. Sasa 2022 na come, hii ni time ya election na hii ndo time tuta make. Mimi as a comedian, if I don't make a change, nita suffer 2023. Yeah? Juu nataka kupeleka comedy na entertainment to the next level. So there are things like ikifika time ya election tunaweka everything aside. Kama we ni mtu wa mjengo, weka block chini. Kama we ni reporter, weka mic chini kidogo for 1 minute tu to handle hizi system, ndio turudi tuchukue hizo nini. I'll forever be a comedian. Yes.
But Eric,
President of Comedy.
Eh.
Naitwa Ivan Brahman kutoka Ivan TV.
Unaitwa?
Presenter Mo.
Presenter Mo.
Naitwa Ivan Brahman kutoka Ivan TV.
Ivan Bramwell.
Ningependa kukuuliza kwamba umeongelea wale vijana ambao waliweza kuuliwa pale nyuma. Kulingana na wakati ambao tumefika saizi, unapata hawajapata information yoyote kutoka kwa serikali, labda ni hiki na hiki kilifanyika. Ukiangalia pale Kitengela pia ni the same imefanyika hivyo. Kama president of comedy, unaweza semaje kuhusu jambo hili?
Hiyo ndio tunataka kuchange. Juu mzee akidai lazima kuna justice will happen. Juu ako na do na influence na power. Lakini kijana akidai, wewe ukidai, itaishi hapo Nairobi Gossip ama kwa Eve Mungai ama kwa Plug ama kwa Twitter. Yeah? So lazima tujiprotect. So before tuende kupiga kura, mi I'd rather tusipige kura, bro. Tukae nyumbani, tuambie vijana tukae nyumbani. Wacha wajipigie kura. Una get?
Na ningependa nikuulize pia, wakati unasema tukae nyumbani, kuna watu wenye wataichukua na picha nyingine tofauti, waseme ni kama ERIC OMONDI kama president wa vijana na comedy amewakataza wasijitokeze.
Juu
Unaona, kuna wengine wanaweza chukua na picha tofauti.
Nataka tujitokeze tufanye change. So nimesema number one, we will either vote for change ama vote for us. Hakuna, there's no in between, yeah? Juu bro, nikikupatia chance ufanye, nikikupatia chance ukuje uni interview Monday ukose, Tuesday ukose, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, si nitapigia boy wangu?
Yeah.
Na feel hao watu wamekuwa hapa for 33 years. Ni nini watafanya after hii?
So Eric hapa.
So Eric, naitwa Majoka hapa eh? Swift Media. Kuna hapo kwenye umesema kuhusu demonstrations. Na of course tumekuwa tukiona pia wasanii wakidemonstrate kwa sababu ya MCSK na vitu kama hizo, wanakula tear gas. So hiyo unaichukuliaje? 'Cause ndio vijana wataingia kwa demonstrations, then of course unafahamu wao ndio wako huko juu. Alafu watumana itakuwaje?
So kuna tofauti ya demonstrations, bro, na revolution. Kuna tofauti kubwa sana. Demonstration ni kwenda tao, kupiga kelele, kupigwa tear gas, kukimbia home, imeisha. Revolution ni idea, it's an idea inakujanga na time yake imefika na huwezi stop. Na hiyo time imefika saa hii. Juu hatuwezi ngoja tena marasta wengine wauliwe ati next week ama next year ama Wameru ama Waembu ama Wakisii wengine tena wauliwe. Hatuwezi ngoja, una get? So hii ni revolution, bro. Hii sio demonstration.
ERIC OMONDI ni Vindi hapa kutoka representing Gossip with Shiro. Talking about revolution, Miguna Miguna ana support revolution. Kuna connection hapo hivyo mko naona Miguna Miguna?
Hapana, hatuna connection na Miguna Miguna. Miguna Miguna simuelewangi.
Aya, Eric,
Simuelewi.
But Eric, as much as una advocate for the youth to be part of politics, it's not the first time that vijana wana vie for politics ama they're part of politics.
Eric,
Tuko na kina Jaguar, tuko na kina Babu Owino.
How should next year be different?
Mohamed Ali.
Yeah, na Mohamed Ali.
Sasa Mohamed Ali, Jaguar na Babu,
Hata Jalango naingia.
Hata Jalango ndio anataka kuingia.
KJ, Jalango, you see, hao ni individuals wako na personal visions and dreams. Akienda kurun hapo Lang'ata ama akienda kurun for kama Babu Owino, sijui dreams zake ni gani, ni personal. But hii Babu ama Jalango ama KJ ama Mohamed Ali ama Jaguar hawaja nini, hawajaita au kuita vijana wakasema tuende. Mi naita vijana wote. So agenda yetu saizi ni youths wote wa Kenya. Kama uko 35 and below ama hata 40 and below. So we are going as a movement, the 68% of us. So sio ni ERIC OMONDI ana run for nini, for office. Ni ERIC OMONDI anaita vijana wote hapa Kenya waamke na wa nini, wa forge future yao. Juu wako na hiyo power, si wako nayo kwa kura.
ERIC OMONDI, President Obaya hapa. Talking of revolution, tuliona kwamba Miguna Miguna alikuwa ana advocate for revolution na tuliona vile kuliisha mwishoni. Are you prepared for something of that sort?
Of what?
Yani kukua threats, vitu kama hizo tu kutoka kwa
Kuliko deported. Kuwa
Ah, si
serikali.
deported.
ai, hata nashangaa simu zimeingia hapa mob sana.
Deported.
Wengine nawajua, wengine siwajui.
Wacha hivyo waseme ukuwe deported.
So you are saying that already ushaanza kupokea threat.
Ai, mingi sana.
Eric,
We, mingi sana, hata nashangaa mingi sana.
Eric, Eric, I'm MC Jack. So in relation to that question, so you remember when Raila was for fighting for multi-party democracy, you remember he was jailed. Yeah. So are you ready to go in jail? Basically, in relation to that question, because when you mobilize the youths and the youths got gusto, are ready to fight, agitated to fight for their rights. So they are ready out here. So are you ready to suffer for that? And maybe what is your plan?
Sasa unajua Jomo Kenyatta alikuwa jailed na wazungu, si ndio?
Yeah.
Hata nini? I can never compare myself to such greats, yeah? Like people like Mandela. So if that's what it will take, bro, hatungekuwa free leo bila Jomo Kenyatta ama Achieng' Oneko ama Dedan Kimathi. But juu waliambia hao wazungu tunataka hii change, wazungu wakakataa, waliave kwenda hiyo direction nyingine na ile kuisha hivyo. And it is because of the jailing of Jomo Kenyatta and the 27 years Mandela spent in prison that South Africa and most of Africa is free today.
So before anybody asks another question, so are you ready to fight from the forest, like guerrilla warfare, or what are your tactics?
Forest walikata zote bro, hakunanga forest siku hizi. Walikata through corruption, forest zimekatwa buda, so hakuna hata mahali pa gorilla.
So what are your basic tactics that you're going to fight? You understand that there is the deep state, and you know how it is embarrassing even the maybe the deputy president and such.
1st September bro, 1st September bro. Tusitoe, wacha tushikilie kadi hivi. 1st September.
Okay, thank you.
ERIC OMONDI, ningependa kukuuliza pia
ERIC, umesema kuna zile demands zenye.
Umaliza, wacha nisikie kwanza, alafu tukuje kwako.
So Eric, this is the Wabit Show. Umesema kuna zile demands zenye unataka before September. Briefly unaweza tueleza hizo demands
Ah, nitawaambia on first.
na pia umesema kuna unataka youths waingie kwa seat. Tunaweza sema ni because kuna youths wameuliwa ndo unataka youths waingie kwa seat ama uko na main reason?
That's one of the very many reasons. Na feel ni kama youths wakiwa pale hawatauliwa. Na feel youths wanauliwa juu wazee wako pale. Alafu you know, ni vijana. Vijana wawili walikuwa wapi? Wanafanya nini usiku? Unawasifanya hivyo tena na wamekufa bro. So ingekuwa ni kijana. Unaona venye tulikuwa tunafanya hapo kwa social media. Imagine tungekuwa na mtu huko nini? Huko juu, huko kwa gava. Matiang'i angekuwa anajibu maswali sahi. Angekuwa anaputiwa to task, yeah? But sasa juu hatuna quorum pale na wazee wako busy 2022 mazi. Hizi vitu za Embu ni distraction kwao, yeah? But wewe ukiwa pale juu mazi unajua utafeel kijana mwenzako. So yes, that's one of the reasons.
ERIC OMONDI? Okay, juzi kwenye Instagram ya rafiki yako ama mnafanya naye MC Antonio, ulikuwa naye na Jimmy Wanjigi.
Jimmy Wanjigi.
Does it mean that you will be a chief campaigner of Jimmy Wanjigi?
Jimmy Wanjigi. Jimmy Wanjigi amenipigia simu. Hii kitu nilianza, alipiga Antonio simu. Wakaongea. But he shares the same, what should I say, sentiments or vision like sisi.
And the only reason Antonio alienda kutana naye is because our message is simple. Anyone that has been in office for more than 20 years, unaget? Or anyone that has ever been in office, hata kama ni 5 years, tunakuangalia hivi. So tulimpatia hiyo audience juu is an outsider. He's not, hayuko, hajafanya hizo vitu tuna fight against.
Lakini tumeona akisema kuwa wao ndio wametengeneza government kwa nyumba yake. So it means that he is in the government.
No, he's not. Is he?
He said that himself.
Alisema hivyo?
Himself he said when I think they were demonstrating. He said that Uhuru tunakaga naye hapa kwangu tukitengeneza serikali.
Okay. Okay, hiyo part sikuona. Lakini nafaa nitafute kwa, iko wapi, kwa YouTube?
Na iko YouTube.
Ndio itafuta.
Eric Omondi, I'm Angel Wanjiku from O Network.
Yes.
Now that you're saying youths waungane wafanye hiyo revolution, tumeona mtu kama Xtian Dela amejitokeza na anataka kuvie for MP Westlands. Na amekama utaka complain akisema some of the youths are not supporting.
Yes.
So, una feel kama vijana kweli wako, is it a one alliance thing ama kuna wenye wako wana support bado government na the older people?
Yeah, hiyo inaweza kuwa the challenge, but si tuko na strategy. I promise you every young person atakuwa kwa hii nini, because
Okay.
Eric Omondi, swali hapa.
Eric Omondi.
watakuwa kwa hii juu tuko na strategy of how to do that and our messaging, and we know more than hata hiyo 68%.
Okay, Eric, it's Mungai Eve here.
Eric Omondi hapa.
My question is, we've seen youths, watu wa young wanavie, wanapata hizo viti, but it's so unfortunate, the moment wana getting hapo juu, wanatendingi kunyamaza. What are we going to do different so that these things won't continue happening?
Kitu happen ni hao vijana wakiingia, unaona ukiingianga, unakumbuka tukiwa young, umetoka kucheza nje, alafu ukiingia ndani upate wageni, upate anko yako, anti yako, husband wa anti yako, jirani, watu wakubwa, mtoi fanya nini? Utulia. So umetoka, hata madha anakuambia, "Enda ucheze nje." Juu ni watu wakubwa. So unapatanga Jaguar akiingia pale hivi ni Jaguar na Babu. 100 and 222 MPs. Only 3 are young people. Hao wengine wana deal nao vijana, wewe yani wanafinywa. So tunataka out of 222 MPs, wacha 15 wakuwe wazee.
Eric Omondi, to add on that, kuna wakati Maina Kageni alifanya interview Bonga na Jalas, aka-advise Jalango asimame independent. So kwa hiyo nikihusisha hiyo swali ya Eve, do you think mtu kusimama na chama fulani ndio maana anakosa kufanya hizo vitu, inabidi afollow kenye chama inasema kutoka huko juu?
How do you think?
Do you think wenye wanasimamia hiyo chama, kwa mfano usimame na ODM, ile ODM wanapanga huko juu, do you think hiyo ndio inafanya labda hawa MP wakose kufanya maendeleo huko?
Oh, as in juu ya chama, eh? I'm not sure. But I think kuna wale watu wako kwa chama but wamefanya job. Unaget? As in, na kuna wale watu wako kwa chama fulani but hawaja deliver hata kwa level ya kama napenda what Babu Owino is doing with roads. Naona kana ka Instagram. Siku moja nafa, I hope nitaenda kuziona. But unaweza kuwa kwa whichever party, but we as an individual una deliver. Ama uko kwa the same party na wewe we deliver. So I don't think party really really matters. So long as ushapewa hiyo power, ushaelectiwa kurepresent watu, ni wewe sasa ndio uwa represent.
Eriko, Don Online TV hapa.
Eric Omondi here.
My question is, because tumeona most of the time pesa ndio inatumika sana ku manipulate young people to get to vote for the leaders they don't want to vote to, but because of money they vote there. What do you think will be the strategy to change all these mindsets of young people not to use the money that they are given, but to be loyal to what they believe in?
Sasa hiyo ndio vita tunataka kuanza kufight sasa juu 2022 kikam mazee, hao watu wanakujanga na ubaya. Unaget? Wanakujanga na ubaya. And that's why nakwambia hii strategy yetu lazima iwork, yeah? Juu mimi na wewe tunaweza agree, alafu watoe hawa tupate tuko wawili. Unaget? So that's one of the strategies we are working on. How can we get all the young people wa focus kwa hii vision, push hii dream.
Eric Omondi, swali la kizushi tu hapa moja.
Yes.
Mcheshi mwenzako pale Jalango anavai kiti ya Lang'ata. Wewe kama Eric Omondi, uko na ujumbe labda ungeweza kumwambia?
Mimi nilimuendorse. Nilimuendorse pale Luo Festival. Baadaye Luo Festival ya nilikuja na helicopter, kuna hata mtu nilichekesha. Nilitoka kwa ndege, nikaenda nikachukua mic, nikaambia watu wapige Jalango kura.
Kuna Luo Fest ingine inafanyika Saturday.
Nikatoka.
Itatokea pia?
Nitakuwa Mombasa.
So Eric, tunaweza taka kuuliza, umesema unataka ma youths waingie kwa the bigger seats
Eric Omondi here.
Yes.
na time is running na kuna ule mwenye amejitokeza, labda uko na examples wenye unafaa unaweza sema waingie kwa hiyo seat juu kwa sahi anasema.
So mimi, one of the things we want to do is to encourage and support young people. Wewe ukitaka kurun for MCA ama MP, jitokeze. Sisi kama mayouths, agenda yetu ni kupush mayouths. So tukiona mmoja wetu ametoka pale Komarock na mwingine ako K South, mwingine ako Dagoretti Corner, agenda yetu ni tunasukuma mayouth. Una get? Juu sasa hao wazee wamekataa kutusaidia, hatuna do. So tuna realize kumbe wewe buda uko na vision unataka kujenga Kibera. So badala ukuja utuombe do buda, venye OMOSH anaomba do, OMOSH akuja tuambie wasee, okay, mimi niko na shida ya pombe lakini nataka kuacha, but mimi nataka hii ndio vision yangu, nataka mni support. Then we support OMOSH. Una get? Ndio sasa ndio OMOSH ana rely on the mercy of donors, and most of them ni wazee. Una get?
Okay.
Yeah.
Eric, Mungai Eve here.
Eric here,
Alafu mambo
Anthony from Diaspora TV Australia. My question is, first, umesema kwamba tuko na mayouth wengi sana ambao 68% ambao unadhania kwamba wewe mwenyewe ukiamua kusimama kama president, already wewe ni president wa comedy.
Wa comedy.
Sasa ukiamua kusimama president kumaanisha kwamba vijana wengi sana wanaweza kuback. Mbona usisimame
If I decide to stand for, wewe unajua energy yangu bro. Hata mamangu shangaa kama alinizaa. Mimi nikiamua leo na run for president, buda nitavuruga hao wase. Hao wase wanatembeanga hivi hivi wame, ha?
And why don't you go for it?
on the same?
Why don't you go for it?
Leo niseme ati Eric Omondi is running for president. Bro. Bro. Bro, tutavuruga hawa kina Mudavadi na Raila na Ruto na Kalonzo. Buda ukiweka Raila hapa na uweke Eric Omondi hapa na useme on your mark set go. Bro.
Na kama wajua hivyo Bwana Eric
Na
Bro.
Omondi, ni wakati wako kutumia nafasi.
mbona basi
Bro.
mbona usisimame?
Yeah.
Ah, inaweza kuwa ni ngori juu ya ngori.
And so many people were excited when waliona umeanza hii campaign, and most of them walidhani you want to venture into politics.
Juu sisi hatuchoki bro.
But sasa tunashangaa mbona usi go for it right now?
Ah, 1st September, 1st September, 1st September. Nilisema tutaisema alafu tutaifanya.
So Eric, yeah, on the same, maybe as I complete this one, kuhusu manifesto za politicians ambao pengine wanadhania kwamba wataweza kuingia.
So Eric Omondi,
So hapa hivi venye umeongea na perspective yako ni kwamba you fighting for youths. Perspective yako kubwa sana ni ama maybe the driving power ni mambo ya, can I call it maybe police brutality, ambapo vijana kadhaa waliuawa.
Yes.
Sasa kuna agenda zingine mingi ambazo sijui kama
Kuna economy, nataka tu do kwa mfuko za vijana. Juu vijana hawajakuwa na do for long, as long as I remember, hata nikiwa mtoi. Hata siku za Moi.
Okay.
There's one thing that has been constant. Vijana wananga do.
Kwa hiyo story ya do, kuna wase husema okay, vijana ni watu ni maskini because kuna watu tajiri.
So.
You understand? Lazima kuko na tabaka ya juu na tabaka iko chini. So what's your take on that?
Na hiyo ni uongo. Hiyo wana ku hypnotize bro. Wana create hiyo kwa brain yako. Ndio watoto wako wakigrow wanajuanga hivyo. Kuna the rich and the poor. So sisi asi kwa the poor, wale kwa the rich. So ni slavery bro. Ni slavery. Si mimi nilikuwa nimekonda. Si nimenona bro.
Free the mind.
So sasa una believe unakuwa comfortable. Sema sisi si upiga kura au kuwa politicians.
Okay, still on that. Sasa Raila akisema anaenda lunch hapa town ama breakfast. Budget yake tu peke yake inaweza tuvalisha viatu hapa sisi wote na maybe ilipia hata fee ya watoto wetu. You understand? Tutachangeaje hiyo kitu kama hiyo?
Ndio sisi nataka sasa sisi tukienda lunch budget yetu bro sasa inavalisha kaunti moja viatu.
Eric Omondi,
Aje? How?
By us bro, wacha nikwambie kama ni mbaya ni mbaya. Kama wanaingianga ndani ndio wakuwe na do. Sawa, tuingie ndani tukuwe na do. Basi kama hiyo ndio ikuwe fair game. Kama Raila anaweza buy viatu zetu zote juu wako na do ya politics. Ah, kumbe hapo ndo kuna do. So bro, simama bro.
Simama, jichoche, sema mimi hata nitakuanza na MCA. Alafu si tuambie hao watu wa media wote, nianze kuambia watu hapa Instagram, niseme tukufe na uboy, tukufe na uboy. Tuende hapo kwa hiyo grao hapo kama sijui ni wapi. Tuseme ni uboy. Ukiingia hivi watu wataanza kubelieve. Una get? Hiyo ndio point yangu.
So, Eric, one second.
Eriko, niko live hapa na Anita Soina ananiambia nikuulize swali tofauti na politics.
Yes. Yes. Yes.
Ananiambia ask for me, climate change is a current issue. What are his green agendas and what will you do different to change that?
Ai, Anita, mimi sitaki climate. Yani climate siko huko.
Okay.
Thank you.
It's a very important question, but mimi saizi sitaki kuongea juu ya miti na baridi, nitakuongea juu ya vijana.
Utachagua waziri.
Hapa Eric from the Wabit Show. Tumesikia umesema hawa politicians wazee unataka watoke. Na tumeona huko kwa tuseme president na deputy wanasumbuana sana. Na wao ni wako even more mature kushinda hawa youths. Unaona tukichagua youths watakuwa even more worse.
So yeah, so natasema kuna mtu ametweet hapa, hata nimepost sahii, amesema "I might just waste my vote on Eric Omondi." Hiyo ni very deep statement from a young person. Anaitwa jina yake nachoma, anaitwa Cocaine Esha
Hiyo ni jina msee.
Cocaine Sahela Luba drug, whatever. Anasema "I might just decide to waste my vote on Eric Omondi." So nasema venye umeuliza, kama Uhunye na Ruto wanafanya hivyo, na hiyo bado naumia. As in, nataka tuingie pale tuchome basi, ama tuingie pale tuchange vitu. As in, unacheki venye hiyo time ya 202 hatukuvotia Kibaki, by the way. Tulivote Moi out. Unakumbuka? Wakenya walikuwa wamechoka, they didn't care who was running. And yani walikuwa wanataka tu, we voted Moi, we didn't vote Kibaki in, we voted Moi out. So hii time bro, tuingie, wacha tuchome ama tuchange. Juu tusipoingia bado watachoma.
So unasema hivyo tunabahatisha.
So what you're trying to say,
Tubahatishe bro, juu bado so we have nothing to lose.
So Eriko, unajaribu kusema we vote the wazee out.
Yes.
There's a video you posted, Eric.
Labda
Tunaona Anto akiwa na wheelbarrow na wewe uko kwa gari. Ukiandika caption, "There is need for speed and
Efficiency."
Are you trying any way kupinga hii agenda ya wheelbarrow? Unajua tumeisikia for a long period of time.
Before ujibu Mungai Eve, mimi presenter Mo, by the way, kuna pia hiyo picha yenye ulikuwa umeweka ukiwa kwa takataka.
Si
Nataka utuelezee ulikuwa una try ku address watu nini? Ulikuwa juzi tu, I think this week if I'm not wrong, ukiwa kwa takataka ulikuwa una try ku address nini?
So tunataka ku address every issue. Hiyo takataka ina symbolize state of our nation. Yeah. Hapo ni Dandora, na hiyo takataka imekaa hapo for very long time.
Yeah,
Yeah, Dandora dump site. And it gets bigger every year. So it's a very deep show of what's going on and chini ya maji. Inamaanisha uncheki hiyo waste yote, hivyo ndio venye life yetu inakaa. Nikaa tunaji waste, yeah.
Eriko, labda
What about the wheelbarrow?
The wheelbarrow, yes. The wheelbarrow is the wheelbarrow. Nikuulize, wheelbarrow is the wheelbarrow. Wheelbarrow ni tu wheelbarrow. Juu sasa nasema ukitaka kwenda tao na uko na pikipiki ama uko na gari na mwingine ako na wheelbarrow, ule ataenda haraka. Una get? This is 2021, for heaven's sake, for God's sake. 2021 bro, tunataka ma iPhone, tunataka makamera. So si hao ndio walitutoa analog wakatuleta digital.
Eriko, mbona ukutumia sample ya baiskeli ukatumia by wheelbarrow?
Si juu wheelbarrow ndio tumeambiwa. Mtu akija kusema baiskeli ndio tumeambiwa wheelbarrow bro.
So una fight hiyo agenda ya wheelbarrow ama what are you fighting?
Zote na fight. Wheelbarrow just proves my point about old people.
Just a question before we do that.
Una get?
Eriko, I know most of us we lose a lot because we don't know the difference between a leader and someone who is coming in to con people. So what is your take of who is a good leader and who is a leader? Because we have a leader and a politician. Who is a leader?
A leader, you see, someone like Obama is a leader.
Now from your side.
He's not a politician.
Is ako na vision, ako na goal, ako na dream na ana stipulate. Kama sahii mimi ni goal yangu ni simple. Time ya vijana imefika. Hiyo ndio vision yangu, hiyo ndio vision yetu. Vijana wana take over. Una get? So mimi nataka kuwa lead ama sisi tunataka kujilead ku take over from wazee. Una get? So a leader must have a goal and a vision. A politician ananga hizo. Ushasikia Kenyan politician? Ukisikia Obama akiongea, atakuja kuambie, kuna jukumu usema. Obama anakujanga na kuambia, akikampeni anasema last year we managed to get Obama. We managed to create, anasema 3,629,402 new jobs. Anakupatia statistics exact bro, jobs ame create. Ukikuja hapa Kenya atakuja aseme haya haya bas ndio hiyo ama namna gani? Na sisi tunasema nyinyi mko hapa, mwambie wale ya kwamba nyinyi sio sisi, juu wao ndio sisi. Ha? Ama lakini wewe nikuulize, what are you saying? So a leader must be able to stipulate, yeah? And follow up and at least try to achieve if they don't achieve. Juu pia kuna wale wanasema na wafanye.
So labda swali mbili za mwisho as we wind up.
Maybe to combine with what
As we finish, yeah.
Maybe to combine with what he said, you are comedian, very popular comedian. Unadhania Wakenya watakuchukua serious?
Mi wananishtua, ujaona hapa? Mimi nikianzisha hii kitu nilikuwa na agenda yangu vijana. Bro, have you seen the response? It's crazy. Mi mwenyewe niko nini? That's why nimewaita hapa bro, sikuwa niwaite. Mimi nilikuwa nifanye kampeni yangu nione kama itashika. The response, mimi nilikuwa najua watu watakuja hapo kwa comments yangu waseme you are a joker nini. But vijana wamechoka bro.
So hii si comedy kabisa.
Ah, si comedy.
So Eric, if you had the chance ya kumeet, tuseme If you had the chance ya kumeet Unye na Raila, tuseme kina Kalonzo, juu bado hakuna time ya kuwa in seat before to kuje to the next elections.
Si comedy. Alafu tumalizie eh?
Unaweza waambia nini wafanye ndo at least huu mwaka wenye wamebaki wanaweza fanya change kidogo?
Wasikize vijana, wape vijana chance.
Eriko, Sasa umesema
Hivyo tu.
Tutoke politics sasa basi.
Yeah, the last
Toke politics.
The last Eric, umesema as in, ungefanya kampeni yako, so meaning kuna chance unaweza join politics hii mwaka from Kendra.
Bro, mimi akimuombe sana nisijoin politics. Juu nikijoin politics mimi sitaenda for hizo vitu za Lang'ata, sijui hizo vitu za Jalango ako sawa na kina Babu. Yeah? Mimi ndaenda hiyo kitiorezo. Sijui kama nitaipata na sitaki kuipata, nataka kuvuruga. Na tunaweza vuruga na tuichukue. Kuvuruga tukuchafua tu maji. Alafu watu wakienda huko wanasema yenyewe
Si uamue tu basi.
Si hatuendi hapo watu kwa president, tunaenda kuchafua hewa, kuchafua. Yaani ni chaos bro. Mimi nikiamua kurun, nita run for president of this country. Alafu nichukue energy zangu zote nione huyu ni Ruto, huyu ni Raila. Haki ya Mungu. Hamtalala.
And talking of president, umesema unaweza run kiti ya president, but last time tulikuwa na Sleepy, tunajua pia yeye ni comedian. Sleepy alisema you're not the president kwa sababu they never voted.
Wacha by the way, and please somebody post this thing. Hii kitu imeanza kubo. Naonanga bloggers, sio nyinyi wale wa kuandika. Hawa kina wao huandika na kina nani? Mpasho, Tuko, Ghafla, Ghafla, eh?
Tuko, Ghafla, Pulse,
Wa kuandika Pulse, Standard Digital,
Obare,
Obae,
Edgar Obare.
Ha?
Edgar.
Edgar Obare andika BN, BN, BNN au andika.
BNN.
Kuna nini tumesahau, nataka I'm calling them out, eh?
Buzzroom.
Buzzroom. Buzzroom. Nation sijui what.
Celeb Buzz.
Celeb Buzz. How bloggers huandika written. Wanasemanga self, au ndo wanafanya Sleepy anaongea vibaya. Self proclaim. I did not proclaim myself president. In 2018 there is an internationally acclaimed award show. Nika kusema Oscars. Inaitwa African Entertainment Awards. In 2018 they voted, it's owned by Nigerians. They voted Eric Omondi as the best, 2019, Eric Omondi as the best comedian in Africa. Mimi nilikuwa Kenya, nilikuwa Nairobi, sikuwa huko, nilienda tu kuchukua award. 2020, 2018 Eric Omondi, 2019 ERIC OMONDI 2020. Nikasema hapana. So I didn't ambia Sleepy kura ilipigwa. Si tulisikia akisema si tukumbuke tukipiga kura. Kura ilipigwa sio na comedians, na Africa.
Na hata ukua.
Hata sikuwa. So I am not a self-proclaimed president.
Na since wewe ndo ulianza hii mambo ya bodyguard.
I was voted 3 times.
What do you think about ile squad yake, second squad?
Squad yake nisha I've ordered my bodyguards. Now this is the direct order I've given my bodyguards. Wachukue slippers.
Eric, uko na plan gani na wife material?
Sio za blue. Slippers za red. Washike hao watu hivi upside down.
Eric, uko na plan gani na wife material?
Toe trao alafu
Usiruke.
Rough material.
Wife material.
Season 3 is coming.
Walisema yako ni security.
Yeah?
Yako wake ni bodyguards.
Na wametrain Somali.
Na wametrain, wako na
Wamefanya nini?
Right.
Wamefanya na kujibu sasa.
Wako na tribes kadhaa sana.
Wamefanya internship nini?
Wanaitwa Seke Squad.
Somali.
Sema.
Seke Squad.
Na pia ERIC OMONDI, kuna kijana fulani pia ulipost kwenye Facebook yako. Kijana alikuwa amekasirika sana, alikuwa anasema, alikuwa anatumia
Anaitwa Mark B.
Yeah.
Mark B. Huyu kijana uliongea kwa Facebook ukasema kwamba akwende huko.
Anaitwa Mark B.
Kwenda na mbali sana.
Akwende huko.
Wote wakwende.
Sasa kama wewe kiongozi ambaye
Unajua kwa nini?
Kama rais
unakuongoza rais, nadhania kwamba haikuwa hujuma ama
Ni wakwende wote kabisa.
But then Eric, what do you think about hii kitu ya watu kutokea na hizi
Wakwende mpaka OMOSH kwende. Sikiza. Wakwende wote. Wakwende kabisa. Juu this is what happened, yeah? So nilikuwa nimekaa kwangu. Nilikuwa nimekaa kwangu. Alafu huyu dem sijui alikuwa wapi. Akatuma mtu na kamera yake na mic.
Mimi?
Mimi nimekaa kwangu hivi. Nimeboeka tu na watch Netflix. Alafu nikaona hapo, nika click. Nilikuwa na watch tu vitu tu plug nini, mimi watch hizo vitu. So nda watch, alafu nikule, sasa ni watch movie. So mi watch news. Si watching hizo ma, si watching NTV, sijui Citizen, sijui nini. So na watch news zangu vitu nataka kuona. So nikuklik hapo nikaona kiboy fulani akasema, oh, leo hivi Mungai ni mgonjwa sijui nini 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 nini. Haya, nikaona ka kijana. Aki, yani nilikuwa na shake hivi kwa bed nasema yeye naweza shika huyu boy nimpige ngumi moja. Yani mpaka nipelekwe jela. Alisema kwa mic, Jalango kwende huko.
Alimsaidia.
Alimsaidia, anaanza mrudisha hiyo. Woo! 2 weeks, sasa si nilikuwa nimekasirika. 2 weeks later bado niko na ile hasira, naona mtu anasema ERIC OMONDI promise. That's why niliambia huyo boy. Juu nilikuwa already nisha jam. Na hata sasa nikiongea it's a culture inaanza. Yeah? Na washaona, washajua you guys are very powerful, yeah? Nyinyi na Nairobi Gossip wanasema tu, sasa mimi nitaandika Bahati. Bahati. Bahati na Maina Kageni, Nairobi Gossip wana post, Eva anamtafuta, which is okay. But sasa mimi nasema kama president wa entertainment, usisaidie mtu. Usaidie hao vijana, wasisaidiwe, wafanye kazi. If wewe si ulikuwa na mic kama hii? Sasa hii ndio mic yako. Ndio hii hapa. Sisi wote tunaanza place nyingine, place fulani. So tusianzishe culture ya ku tunaona that's why wanakuwa wengi. So uliona wife OMOSH?
It's too much.
Unasikia hiyo tone? Unasikia confidence? Hapo unashangaa.
Deni.
So washatuona, washaona Jalas. So wanakujanga tu wanasema alafu lakini ukishampea tu do hivi.
Anaweza rudisha.
ERIC OMONDI, unapata kuna wengine ni wa genuine, mtu ako na shida kabisa na anahitaji msaada kabisa.
Kiburi. Wataumia sana. Wataumia bro. Sasa wameharibu. Watu genuine wanataka kuumia hii Nairobi. Mtu tu ako genuine ana need help ya ukweli.
Eric, Eric, tumeona unadai ku fight tena na Khaligraph.
Ataumia sana.
Na the last time maskini ulipigwa mpaka karibu kufa. So umejipangaje this time?
Karibu.
Na tunajua once bitten twice shy. Mbona wewe umerudia tena?
Last time Khaligraph ali insist tukuwe na, ali insist vitu mbili. Alichagua, mimi nilichagua venue ilikuwa KU, aka insist lazima ref aende alete, akaleta ref kimbaba fulani hapo, tukasema ni sawa. Tulikuwa tunacheza na rules za boxing. Rules za boxing, you're not supposed to hit below the belt. You're not supposed to use your body kunini. So ukiwatch hiyo clip, Khaligraph alicheza chafu sana. Yeah? Na juu Khaligraph ni mtu amenona na mimi nimeunga. So this time nataka nishajua ujinga yake. Lazima tu fight ndio nirudishe mazee nini yangu back.
Lakini hadi hivyo alikuchapa. So umejipangaje this time?
Nimejipanga kumpiga.
Kumpiga. Nirudishie nini? Nirudishie, tuulize swali ya mwisho.
Yes, alafu Eric, probably one of the last few questions.
It happen, yeah.
Eh?
Last, last.
Tumeona production ya ile program yako
Big time.
Big Time Entertainment.
iko ulikatiza Big Time Entertainment, pia iko hiyo kesi iko kotini.
Big time. Yes.
What is the way forward? Because pia watu wana expect so many things.
Tumefunga, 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 lakini iko tumefunga tu gate, tukaweka lock ndio nini ishe, kesi ishe. Ni kesi ndogo sana, ni kesi ya mwenye hiyo land, ni kesi ya mwenye hiyo place, so wanajisota wenyewe, but tutarudi.
Oh, sawa sawa.
Sawa.
Thank you.
Asanteni sana wasee, mbarikiwe sana.